Tubonge hapa na mtaalamu anaitwa Dr. Joseph Marema
Ndio.
kutoka Sun Galaxy Haba. Unajua bwana, huyu ni mtaalamu wa hiyo picha sio mwaki wala nini.
Ndio. Mm.
Huyu ni mtaalamu wa tiba asili.
Ndio.
Yes, wa tiba asili na kutokea pale Morogoro.
Ah, mji kasoro.
Yes, Kasoro Bahari, Kasoro Bahari.
Eh, ndio.
Lakini vile vile ana tawi lake hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Bwana, WHO, shirika la afya duniani linatambua tiba asili.
Ndio. Eh. Ndio.
Mwaka 2025 Septemba, Desemba walitoa tamko la kuona kwamba umuhimu wa tiba asili na hususan wakijikita katika kuamini swala la kinga zaidi.
Ndio. Ndio. Okay. Kuliko tiba.
Siku zile tulisema zile story kwamba unaenda hospitali bwana, sisi tumepima vitu vyote havionekani, kwa hiyo kacheki upande wa pili.
Upande wa pili. Eh. Kwa upande wa pili ndio huu.
Tukasema sasa ule upande wa pili, kwa nini usiwepo hospitali pale? Yaani mtu usipate tabu kwenda huko wapi?
Eh. Eh.
Kwa nini usiwepo pale?
Ndio. Ndio.
Lakini je, upande wa pili huu ndio huu ambao tunaozungumza wa tiba asili? Mara nyingi sio huu. Upande wa pili ule ni wa manyanga. Lakini hao jamaa bwana wanashindwa kutofautishwa na wale watu wa manyanga, uganga na nini na nini.
Ah. Manyanga. Ah.
Baraza la tiba asili likaundwa hapa nyumbani Tanzania, ikawalazimu hawa jamaa wasajiliwe.
Ndio.
Bwana Dr. Joseph, umesajiliwa kweli?
Mimi nimesajiliwa. Kwanza labda niseme hivi.
Kaa tu vizuri.
Asante. Labda niseme hivi kwamba jambo la kwanza namshukuru Mheshimiwa Rais.
Ndio.
Labda niseme hili.
Ndio.
Unajua, kwa mtu asiyejua historia ya tiba asilia Tanzania, mwanzoni tulikuwa hatujulikani. Tulikuwa tunaishia kwenye manispaa. Tena kwenye kitengo cha utamaduni.
Sawa sawa.
Ulikuwa kupata kibali, unapiga picha inaenda kwa mheshimiwa mganga mkuu wa mkoa wa manispaa. Unapata kile kibali kile, picha yako inawekwa juu ya picha yako inapigwa muhuri mganga mkuu wa manispaa. Kwa hiyo mganga mkuu anakufahamu wewe, alafu anakuomba kwa yoyote atakayehusika ampokee huyu tunamfahamu. Imeisha hiyo.
Du.
Lakini angalia sasa hivi tunasajiliwa, tuna kitengo maalum kwenye wizara. Unapewa utambulisho wako ambao ni wa kudumu. Kama mimi nao wa kudumu sasa. Kuna wa muda na wa kudumu.
Kudumu.
Kwa hiyo unapewa kitambulisho chako na kila mwaka una renew.
Hiyo wa kudumu inakaa muda gani wa muda unakaa muda gani kuelekea kwenye wa kudumu?
Temporary.
Actually ile ya muda ni kwamba inakutambua awali, then utakuja kupewa ya kudumu endapo hautakuwa umekutwa na makando makando yoyote.
Kuna makando kando gani yanayosababisha wengine wasiende kwenye ya kudumu?
Na actually kuna watu wengine hawafati weledi wa kazi yao. Kwa hiyo kupitia vyombo maalum vya kiserikali vina uwezo wa kuona kwamba huyu mtu hafai kusajiliwa kupewa cheti cha kudumu. Kwa hiyo mpaka sisi tunapewa kile cheti cha kudumu ni kwamba umekaa miaka mingi kwenye game na umeshaeleweka vizuri na unafahamika vizuri na hauna makando makando. Maana issue yenyewe ikija makando makando, nafikiri mnanielewa nikisema neno makando makando.
Makando. Au ndo ile wewe unampa mgonjwa dawa na haponi anakufa. Umekuwa ukiwa na kesi hizo kwa mfano.
Sometime kuna wengine unakuta wanadanganya.
Okay.
Na unakuta kuna mtu anavaa koti la kuitwa mganga wa tiba asili, lakini kiuhakika hakuna anachokifahamu.
Ndio. Ah. Makando kando hayo.
Yes. Sasa matokeo yake unakuta mtu anapoteza ule weledi wa kuhudumia watu. Na wenda nikwambie tu brother, Watanzania sasa hivi si wajinga. Wana akili. Kama unadanganya, anajua huyu mtu anatupiga, anatudanganya.
Sana. Sana.
Kwa nini imekuwa ni ngumu kutofautisha neno tiba asili na waganga wa kienyeji? Sababu mtu akisema tiba asili ana moja kwa moja akili, ama wengi wanaenda kwenye waganga wa kienyeji.
Ni lugha. Actually ni lugha. Mimi bahati nzuri ni mtaalamu kabisa, nimesomea mambo ya tiba asili.
Okay.
Ni graduate, nimemaliza degree yangu University of Dar es Salaam, degree ya kwanza.
Kwa ya tiba asili.
Hapana, nilifanya kada ya kisayansi.
Okay.
Alafu nikafanya masters ya environmental University of Dar es Salaam.
Okay.
Nikamaliza nikaenda kusomea sahihi kitu China sasa.
Na tiba asili mnasomea wapi?
Ah.
China, mimi nimeisomea China.
Kuna wengine wanasomea hapa nyumbani.
Tanzania hatuna chuo maalum cha tiba asili.
Kwa hiyo China ipo tiba asili.
Ipo kabisa. Mimi nimesoma kule miaka 4.
Eh.
Kwa hiyo ni kama una degree hivi.
Nina degree kabisa ya kusomea tiba asili. Alafu na nimefanya na baadhi ya tafiti kule mpaka nimekuwa awarded kuwa wakala wao kwa hapa Tanzania, Uganda, Rwanda, Kenya, kiasi kwamba wanafunzi wanaotaka kwenda kusoma kule wanapitia kwangu na wanaenda kule.
Hapa Tanzania. East Africa.
Ah.
Na wanataka kwenda kutibiwa tiba asilia za kule, wanapitia kwangu na wapa utaratibu mzima, wanakwenda kusoma kufanya kule tiba zao.
Hivi
Ukiangalia kwenye website ya hiyo taasisi inaitwa Zhongfang Red Cross International Hospital iliyoko Hunan Province katika jiji la Huaihua China.
China.
Ukiangalia kwenye website yao, mawakala wa duniani, wakala namba 23 ni mimi kwa Tanzania hii.
Oh, okay.
Nimekuwa acknowledged mwaka juzi.
Jina lako liko pale.
Liko pale.
Wakala ina maana kwa Tanzania, ina maana wapo 20 na
Hapana, yuko mmoja
Duniani.
ni
ambao ni mimi.
Kwa Tanzania,
wewe kwa Tanzania.
Kwa Tanzania, Kenya, East Africa,
East Africa, Afrika Mashariki. Yes,
Ah, okay.
yes, exactly. East Africa.
Afrika Mashariki.
East Africa.
Hapo hapo. Dokta, nini kilikushawishi uende ukasome China? Usomee masuala ya tiba asili?
Vizuri. Kwanza kabisa labda mimi nikwambie kitu kimoja kidogo sana. Wakati mwingine wazazi kutokuwa na elimu ya kutosha, watoto wanaweza wakapoteza mwelekeo wa kile wanachoweza kukifanya maishani mwao.
Okay.
Unaweza ukakielewa hicho kidogo.
Ndio.
Lakini kama wazazi wana upeo wa kutosha, wanaweza wakajua mtoto anafaa kwa kada fulani, kusomea kitu fulani. Sasa miaka yetu ile sisi kwa tunasoma, tulikuwa tunasoma ni mradi tukomboe familia zetu za umaskini tulikotoka. Lakini later on mbeleni unajikuta ile hamu au kiu ya kitu unataka kufanya maishani mwako bado inakutafuta. Kwa hiyo ile ndio ni drive kwenda China kuona kwamba nasoma mambo ya tiba asilia, tiba mbadala.
Okay.
Na ni mtafiti kabisa ambao nimewekeza akili yangu na mawazo yangu katika mfumo huo wa tiba asilia, tiba mbadala. Nimesaidia Watanzania wengi sana.
Okay.
Nimewatibia watu wengi sana.
Sawa sawa.
Kwa sababu na miaka 18 kwenye game hii nikiwa nahudumia Watanzania wenzangu na watu kutoka nje ya nchi.
Du.
Nimewasaidia watu wengi kwa sababu kwenye mambo ya matibabu, tiba asilia, tiba mbadala, hata wazo linaweza likakutibu wewe hapo mahali ulipo.
Okay.
Yaani naweza nikakupa wazo, ukanipa jambo lako ukaniambia namna unavyougua, namna unavyosumbuka na maradhi yako. Sometimes nikagundua kwamba wewe hauhitaji dawa,
Unahitaji maneno.
unahitaji maneno. Au nikagundua wewe kuna mahali unapokwama kulingana na professionalism nilionayo sasa.
Saikolojia sasa.
Saikolojia, nikagundua huyu anakwama mahali fulani.
Mnapima kwa vifaa ama mnapima kwa historia, kwa maneno, yani kwa kuongea ndo unajua tiba yake nini?
Actually kwenye mambo ya tiba asilia, kwa utaalamu nilionao, dunia sasa hivi imeenda mbali sana.
Ndio.
Vipimo, senta za kupima watu zipo kila mahali. Kwa hiyo mtu unaweza ukamwambia pamoja na kwamba umenieleza ugonjwa wako huu, nenda kapime kitu 1, 2, 3, 4, 5. Nenda kwenye maabara, nenda kwenye senta za vipimo, alafu ulete majibu mezani. Sasa akishaleta majibu mezani, wewe unajua katika hili napaswa nimtibu huyu mtu kwa kutumia mimea dawa fulani, mimea dawa fulani, na anapona.
Kwa hiyo kwenye engo ya kupima mara nyingi mnawaacha wanasayansi hao wengine, ila kwenye kutiba ndio nyinyi mmekomaa.
Actually diagnosis ya kujua ugonjwa wa mwanadamu ipo pia kwa njia ya kuchunguza, kutazama, kusikiliza na kugusa. Umenielewa?
Ndio.
Sasa unapotoka hatua kama hiyo inaweza kukupa mwanzo wa kujua tatizo la mwanadamu ni nini.
Ndio hiyo kwenye kugusa hapo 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 hapo
Hapo
Hapo hapo hapo hapo hapo.
hapo hapo hapo.
Kama tuna hela kumbe oe ae.
Kama tuna hela kumbe oya, wauni wanacheka ulipogusa.
Hapo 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 hapo, siachie, shikilia.
Sasa nishike tena. Vijana akili zimeenda China bwana, akili zimeenda China bwana.
Halo, zimeenda jojo.
Bwana, hebu niambie lipi stories za China kule, kwa sababu nao wanasifika, hata wanakuja hapa nyumbani wanapata wateja wengi sana.
Ndio.
Wale wanaamini sana kwenye tiba asili ama kwenye tiba hizi za maabara nyingi za kisasa?
Ni maisha yao. Mimi nimekaa kule kwa mara ya kwanza. Kwanza hata nikikwambia kwa mara ya kwanza ukikaa China, especially kwenye mazingira ambayo nilikuwepo mimi, ukiletewa chakula ukaambiwa huu ndio wali, utaukataa. Ni kama yale magida yale. Yale mtu amejipikiliza akatokosa hapa akakuwekea mezani. Hauna chumvi, haujawekwa nazi, mliozoea kuwekwa wali wa nazi, haujatiwa mafuta, alafu naambiwa wali huo kula.
Do.
Actually ni maisha yao kwamba Wachina wengi wameishi maisha ambayo ni ya kiasili sana.
Okay.
Kuna namna fulani, mfano ukienda kule China unakuta kuna kitengo cha mambo ya tiba asilia na kuna kitengo cha tiba za kizungu. Lakini most of the Chinese wana trust sana kada ya tiba zao za asili,
Tiba asili.
Mambo ya mitishamba baba.
na ndio maana wanaita traditional Chinese medicine, TCM.
Okay.
Sasa huku Tanzania kuna tofauti kidogo kwa sababu tulikuwa colonized, okay? Tumetawaliwa na wazungu na nini. Maisha yetu mengi sana mpaka sasa hivi tumekuwa ni watu ambao tunataka ukisasa kisasa, Umodern modern ambao pia una gharama yake kubwa zaidi.
Umodern modern.
Lakini ukiangalia asili yetu tuliyoiacha ilikuwa na manufaa makubwa kuliko umodern modern huu tunaobeba leo. Mimi nimekaa China, nimeangalia wazungu wenyewe ni wengi sana wanalazwa kule kwenye hospitali ya tiba asilia.
Okay.
Mtu anaumwa tezi dume anakwenda China, anakwenda kunywa mizizi. Na analazwa, kuna hospitali mpaka anapata. Taasisi nilikuwepo mimi ilikuwa inalaza wagonjwa. Inafanya hivi, inalaza wagonjwa, wanaishi pale, wanafanya nini? It's a big hospital center.
Sawa sawa. Nyumbani tunazo dawa za asili bila kuagiza kutoka nje.
Exactly, tunazo.
Na ni kweli mnategemea tu miti ama kuna sehemu nyingine ya kutegemea tiba hizi kama dawa?
Sehemu zingine kama zipi?
Yaani labda chanzo kingine cha
Dawa.
Cha dawa.
dawa ni miti tu ama?
Actually ni mimea dawa. Yaani hii miti tulionayo, uoto wa asili tulionao, mimea dawa tulionayo, pamoja na mimea lishe tulionayo, matunda ya mimea. Tuna resource nyingi sana. Nyingi sana ambazo zinatufanya tuweze kudevelop zaidi kwenye kada hii ya tiba asili.
Kwa hiyo ni mtaalamu wa miti, unajua mti una tiba huu, unatibu hivi, huu unatibu hivi.
Exactly. Ni mtaalamu wa kujua kabisa mimea dawa hii ni mimea dawa fulani, huu ni mmea dawa fulani. Lakini ukiachilia hiyo pia, mfano swala la kujua dawa sio swala la kutibu mtu. Kuna vitu viwili tofauti hapa.
Swala la kujua dawa ni jambo moja, na kutibu ni jambo jingine.
Sio swala la kutibu, ni jambo moja, na swala la ni jambo lingine. Huwezi ukasema mimi nafahamu mlonge ni dawa. Well, ni dawa.
Au aloe vera.
Au aloe vera ni dawa. Well, ni dawa. Lakini je, huyu mtu anayeumwa huo mlonge unamfaa? Hiyo aloe vera inamfaa? Hapo ndio pana technical know-how, sayansi sasa ya tiba asilia.
Oh, yeah.
Madhara yake yako wapi? Kwa sababu tunasikia bwana, kama unaumwa malaria piga mwarobaini. Mtu anachemsha mwarobaini anagonga jagi zima.
Au jifukize.
Ama jifukize. Yaani hivyo vipimo na nyinyi, kwa sababu kule kuna moja mara tatu sijui na nini na nini. Hivyo nyinyi mnakuaje? Vijiko vingapi ama mtu akabuye tu huo unga uliompa?
Kwanza kabisa labda niweze kusema hivi. Kwanza kabisa, niweze kusema hivi.
Ndio doctor.
Kuna point nimeiongea hapo. Nafikiri ndio maana limekuja hili swala.
Ndio.
Kwamba nimesema hivi kwamba swala la kujua mmea fulani ni dawa ni swala moja. Lakini swala la kujua kwamba huyu mtu anafaa kutibiwa na huo mmea ambao ni dawa ni swala la pili.
Kutibu.
Na hapo ndio pana sayansi ya tiba asilia.
Ndio.
Mfano, mtu ana ugonjwa wa figo au ana ugonjwa wa moyo. Alafu wewe una prescribe dawa hapa ya mimea dawa asili, una dawa zako za asili. Unataka kumpatia huyo mtu hiyo dawa apate kufanya nini? Kuweza kunywa. Lazima ujue kama ana condition ya acidosis, ana asidi nyingi kwenye damu yake.
Okay.
Kwa sababu kama ana asidi nyingi kwenye damu yake, lazima ujue ni aina gani ya chakula nitakachomshauri ale. Na katika mimea dawa hii ina tabia tofauti tofauti. Huu mmea dawa japokuwa ni tiba kwa huyu, lakini kwa huyu haifai. Sijui kama naeleweka vizuri.
Vizuri, vizuri sana.
Yes. Kwamba huu mmea dawa japokuwa mlonge sawa ni dawa, lakini kwa sababu ya hali hii ya mlonge ninavyoijua, inaweza ikacontribute ugonjwa huu jamaa sana, japokuwa anaonekana anaenda kutibika. Kwa hiyo hali ya mgonjwa wangu itakuwa mbaya kuliko ilivyokuwa kawaida.
Awali.
Na ndio maana Watanzania sasa hivi wanakuwa na mashaka na hizi tiba za asili. Kwa sababu wanaona kama vile wanakunywa kunywa mizizi tu, ni dawa jamani, kunyweni dawa, kunyweni dawa. Lakini ukimpata mtu mwenye weledi wa kujua huyu mtu anaumwa ugonjwa fulani. Mfano mimi niko hapa sasa hivi. Mtu anaweza kuwa Mwanza ana stroke. Pamoja na ile stroke, sasa kwambia nina dawa ya stroke, wewe tuma hela yako nikutumie dawa ya stroke. Hapana, lazima nitumie akili kubwa. Nitataka huyu mtu wanipe condition zake. Waniambie kwa sasa hivi health status yake ikoje? Anasimama hawezi? Anakula au atakula ni shida.
Sasa dokta,
Naam.
ni kama tunajitoa muhanga.
Sawa.
Sisi ambao tunaumwa.
Yeah.
Unakutana na Masai.
Yeah.
Anakupa tu Bana, huu mzizi kachemshe, hujui hata nini.
Rafiki.
Bahati mbaya wengine inaenda kuleta hadi madhara.
Exactly.
Yani sasa mnaleta ushawishi gani tuwaamini?
Maanake na kuna wengine wametumia hiyo opportunity ya kwamba watu wanapenda tiba asili. Kwa hiyo anachukua tu michanga huko na nini, anadanganya mavumbi mavumbi na nini vitu, afu mtu hata haponi.
Anaenda.
Ushawishi gani mnauleta? Kwa sababu hiki unachokizungumza kina umaana sana hiki. Sijui kama mnajiongeza kwenda kuwagusa jamii kama hivi mnavyofanya.
Yeah, ni kweli. Exactly.
Ushawishi mwingine ni upi? Sisi ndio tumekuleta hapa. Ushawishi mwingine ni upi mnaofanya?
Yeah, ni kweli. Mfano kwanza kama nilivyotangulia kusema, kwanza mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Napenda sana Mheshimiwa Rais anavyojitahidi kusimamia kada ya afya na especially kwenye tiba za asili pia. Tuna namna fulani tumepiga hatua sana sana, japokuwa katika msafara wa mamba kenge nayo huwa wamo humo humo wanapita.
Ndio.
Unanielewa? Shida imesababisha watu wengi wawe waongo. Professionalism inatakiwa ilelewe kama yai, kwamba utaki ibomoke, ianguke, inatunzwa vizuri. Lakini watu wengi hawafanyi hicho. Kwa hiyo uongo kwa kweli umekuwa ni mwingi sana kwenye hii kada, lakini tunajitahidi kupambana nayo kwa kadri inavyowezekana.
Sawa sawa.
Hatutaki kada iharibiwe.
Sawa sawa.
Imetuvuta sana, imetupeleka mahali pazuri kwa Watanzania wote. Sasa nilikuwa nataka kusema kitu kimoja hivi kwamba moja ya kitu ambacho kinaweza kututengenezea ushawishi mzuri kwa wananchi ni namna tunavyotoa huduma sahihi kwao.
Sawa sawa.
Safi sana.
Kwa sababu unapomhudumia mtu kwa weledi wa hali ya juu kwenye huduma ya tiba asilia na tiba mbadala, atapata matokeo chanya. Kwa hiyo jambo ambalo tunalikosa sasa hivi katika taifa letu, mimi naongelea katika region wise, ni kwamba elimu bado ipo chini. Elimu bado ipo chini. Vijana wengi wanatamani pesa, sio ujuzi.
Okay.
Mimi nimefungua milango kwamba kwa sababu as the age goes on, umri unazidi kwenda, hatujawa na uwezo wa kuweka mavyuo makubwa ya kusaidia watu na nini. Lakini hebu tuwe kama marabi zamani, walikuwa watu wanajifunza chini ya himaya zao mambo ya Mwenyezi Mungu, wanajifunza wanajifunza mpaka anakuwa mbobezi, anaenda kutekeleza jambo la Mwenyezi Mungu. Vile vile hata sisi tuna uwezo wa kuwa na vijana wakasema, bwana, nahitaji unitrain masuala ya tiba asilia na tiba
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana. Wewe unafungua mlango vijana waje.
mbadala. Nafungua mlango vijana waje.
Bwana Nazareth Upete, sasa mambo ya kuuza dawa hizo bila kufuata masharti na nini, ujiunge na Dr. Joseph Marema Nazareth Upete upate mwongozo mzuri.
Ndio.
Maana kuna vikaratasi karatasi ameweka
Yes.
Vingi Nazareth Upete.
vidududu anauza, ni anasema tiba asili, sijui nguvu za
Basi.
Unakuja unajifunza na kufundisha mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, and then tunafanya utaratibu, una apply kwenda China kule, unaongeza madini mengine, unakuja unakuwa uko competent kabisa, unasaidia Watanzania kwa upana wake.
kiume, sijui nguvu za kiume. Okay. Wewe una safi, Mungu anakubariki.
Hiyo ndio njozi nilionayo mimi.
Una tibu magonjwa yote?
Sio yote.
Okay.
Hauwezi ukatibu magonjwa yote.
Okay.
Ugonjwa gani ni common watu wanakuja nao sana na umeshindikana huko kwa wanasayansi
Kwangu mimi magonjwa ambayo watu wanakuja nayo sana ni magonjwa yanayotokana na matatizo ya tabia ya maisha, lifestyle.
Lifestyle.
Nikisema hapo ninataka niiweke vizuri.
Vyakula, vitu kama hivyo, yes.
Vyakula, magonjwa ya figo, magonjwa ya kansa, magonjwa ya pressure, nikimaanisha magonjwa ya moyo kwa ujumla wake, na yatibu vizuri sana.
Oh,
na unaponesha kabisa, mtu anapona?
Vizuri kabisa. Uwe tayari tu kutii masharti ninayokupa. Na shida ni moja. Shida ni moja, unampokea mgonjwa, unamwambia nitakutibia utapona. Na nataka kwa kipindi hiki tu nachokutibu, hebu acha 1, 2, 3.
Ila usile hiki kitu Unajua,
Hebu tuishi kama tuko jela vile. Ulikuwa unakula vizuri nyumbani, unajiachia, unacheza muziki. Tumekubana kidogo, unakaa kwenye huko jela, hakuna muda wa kucheza muziki, hamna muda wa kufanya. Siku hizi ukienda pale Ukonga, wamekuwa sehemu ya kucheza mpira kidogo, wanaenjoy kidogo.
Yes,
Zamani ilikuwa hakuna vitu kama hivi.
Hakuna, ndio.
Sasa hebu ishi kwa tabu kidogo ili uachivu afya nzuri kwa kipindi fulani. Akifanya ninayomuelekeza, mgonjwa wangu anapona bro.
watu wameshuhudia.
Na watu wengi sana wamepona. Nina watu wengi sana wamepona. Dawa zangu ninawatibia watu mpaka nje ya mipaka ya nchi yetu.
Okay.
Nimetibu watu mpaka London. Wameagiza hizi organic herbal za kwetu. Na unajua kule London unapotuma dawa za asili hizi hawataki za maji maji. Zinaenda zikiwa powder form. Kwa hiyo usafirishi kimiminika.
Lakini na kuandalia ile product vizuri na ituma inaenda kwa njia ya DHL mpaka inafika, na anatumia mzungu kule na wenzake walioshuhudia wanakaa vizuri, wanakaa vizuri.
Wanapona.
Nimetuma mpaka USA, dawa zangu zimekwenda, zimeenda vizuri. Watu wengi wanapona. Labda nitoe ushuhuda huu. Tiba za asili zinafanya vizuri sana kama kuna principles zinafuatwa.
Okay.
Shida ni kwamba wagonjwa wengi hawana mtu anayewatibia kwa kufuatilia na kwa kufanya zile principle muhimu. Hiyo ndio shida kubwa. Lakini tiba za asili ni nzuri tu, ni friendly na tunazo katika mazingira yetu, ila hatupati mtu sahihi anayeweza kukudirect. Bwana utatumiwa hii dawa, lakini kabla ya kuanza hizi dawa nataka uanze 1, 2, 3.
3,
Alafu after 7 days nataka utumie dawa 1, 2, 3.
2.
Baada ya kila siku 7 nipe maendeleo yako unavyoendelea, kwa sababu mwili una condition nyingi. Atakuwa na report some signs fulani fulani. Wewe una zile signs unazicapture zile. Unajua anaenda vizuri au huyu hamna kitu hapa. Tushafeli. Huyu kuna mali kanidanganya au kuna mali amefeli kutumia dawa vizuri. Najua kabisa ninapokuwa na track ile trend yako ya matumizi ya dawa na unavyoendelea.
Sasa kinachokwamisha kitu kingine pamoja na yote ni gharama kwa mwananchi wa kawaida za bei za dawa hizo.
Ni za dawa za asili.
Mtu mwingine anaamini, unajua kuna wazee wengine hawajai kwenda hospitali. Mimi na bibi yangu mmoja hakwenda hospitali na alikataa kabisa. Sasa nikienda hospitali nitakufa. Ametoboa 100 na kitu baba. Siku hiyo tunampeleka hospitali, kweli hakutoboa. Yeye alikuwa anachemsha chemsha tu dawa zake na nini na nini.
Anakunywa, anatumia, maisha yanakwenda.
Yes, yes. Sasa gharama hizo ni vipi Watanzania wanaziweza?
Mimi na mimi niweke ushuhuda juu ya hilo kwanza, ili la mtu amevuta miaka mingi. Niliwahi kuletewa mgonjwa mmoja kutoka Arusha. Huyu mama alikuwa na tatizo la figo. Na nakumbuka huyu mama alikuwa amefikia kwenye stage alikuwa anafanya dialysis. Lakini waliposikia ushuhuda wa mtu aliyepona na walikuwa wanamjua na alikuwa anafanya the same same dialysis. Na alikuwa pia na stroke yule mama. Wakamleta kwangu. Well, nilimtibia yule mama. Ni ngumu sana mgonjwa alikuwa anafanya dialysis akae mwezi mmoja na wiki 3
Hajafanya.
hajafanya, alafu yuko strong na anaishi na yuko vizuri. Lakini siku moja akaja binti yake mmoja anafanya kazi benki. Sitaki kutamka jina.
Sawa.
Akaja kumtembelea mama yake na ndio binti yake wa mwisho kuzaliwa. Sasa akamkuta mama pale, kuna yale masharti nilimwekea kama guidelines. Hawezi kula hiki, anafanya hiki, tunaenda naye hivi, tunaenda mama nani yule binti. Kumbe yule binti kaona ngoja nimwandalie mamangu kwa chakula kazuri. Binti akaingia kuandaa vyakula anavyojua yeye.
Sio ambavyo wewe dokta unataka.
Yes.
Ehe.
Anavyojua yeye kwa habari ya vyakula. Yule mama kala vile vyakula. Haikuchukua siku 2. Yule mama hali ilibadilika. Yule mama akachukuliwa akapelekwa hospitalini kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Yule mama kufika hospitalini, madaktari wakamng'ang'ania wakasema huyu hatoki hapa, inabidi tumlaze. Yule mama kwa masikitiko makubwa sana aliniita, Joseph, kwa nini unaniacha hapa? Mimi sikuzoea kukaa humu, nilishaachana na kukaa humu. Lakini nishatoa tahadhari kwa yule bwana alikuwa anachukua maelezo. Nikamwambia mama alikuwa na historia ya ugonjwa wa figo, lakini anaendelea vizuri kwa hivi. Na walivyopima wakakuta kweli yuko vizuri. Nilivyotoka sijui kilichoendelea. Usiku wa manane naambiwa mama amezidiwa, amevimba mashavu, macho hayaonekani. Then asubuhi yake tukampoteza. Hiki anachokisema bro hapa kwamba wakati mwingine unakuta mtu alizoea kutumia huduma za tiba hizi za asili kwa namna tu nzuri ya pekee na kwa mabadiliko mazuri.
Wenzetu wale ni wataalamu kwa kuchunguza. Nyinyi pengine mna nguvu katika kutibu. Unafikiri sasa ni wakati sahihi wa kuunganisha hospitali na nyinyi muwe pale karibu? Kwa sababu kama hiyo figo na nini, yani ni gharama, ni shida kabisa.
Exactly.
Yaani kwa mfano Muhimbili kuwa kuna kitiengo chenu tayari pale.
Yani yes, yani pale.
Exactly. Ni swala zuri. Swala ni namna tu sera zinavyoweza zikatengenezwa. Mbona kwa mahospitali ya Kichina wana hizo ofisi zote zinakuwa pamoja, zina run pamoja. Ni swala ambalo ni la kawaida, ila linahitaji sera ieleweke. Alafu pia kingine ni ile knowledge ya kuelewa, upana wa kuelewa mambo. Kipindi cha serikali ya awamu ya 5 na hata mpaka sasa hivi Kulianzishwa mpaka baadhi ya dawa za asili kuanza kutumika kwenye mahospitali yetu.
Ndio. Yeah, yes.
Ile ni hatua kubwa sana tumepiga. Ni hatua kubwa, lakini bado inahitaji iongezewe nguvu zaidi. Tunaenda vizuri. Ila kuna kitu kimoja ulikiongea, nataka nikiweke sawa hapa. Kuna kitu uliongea habari ya kupiga manyanga, kufanya nini. Nafikiri tuliongea tu, Watanzania wanafuatia hawajaelewa vizuri.
Utofauti na vitu kama hivyo.
Utofauti wao na sisi ni upi? Kwanza hebu tukubaliane kwamba kuna magonjwa ambayo sio ya kibiolojia.
Sawa sawa.
Mimi ni msomi, nimepitia haya mambo. Nimesoma. Unajua nahitaji mtu anapokuwa anani challenge, ani challenge kwa facts.
Ndio.
Mtu anakwenda hospitalini au anakwenda kutibiwa. Wanapima, wanaangalia, hawaoni ugonjwa. Lakini huyu mtu anakuambia anaumwa. Silali usiku. Mwili wangu unauma. Unanielewa pale?
Ndio.
Maana yake kwa lugha nyingine, huyu mtu anaumwa kweli. Si yeye anaumwa? Huyu mtu, kwa hivyo kuna mtu anaweza kujifanya anaumwa umwa, labda kama kuna reasons fulani fulani.
Hapana.
Lakini huyu mtu anaumwa kweli. Anaambiwa, ukikuta daktari mjanja, anamwambia ndugu yangu, hebu jaribu upande wa pili.
Wa pili.
Na anaposema upande wa pili ana mambo yake mawili kichwani. Ama uende kwa hao jamaa wanaopiga manyanga, niwe mwenyewe, ama uende kwenye maombi ukafanyiwe counseling, wachungaji watakuombea kisaikolojia na watakutibu kwa njia ya maombi,
Manyanga. Kwa wazee wa mafuta na maji.
au utajikuta unaingia kwa wazee wa mafuta na nini na maji.
Na maji.
Sasa kuna kitu kinaitwa spiritualism. Labda nitoe madini kidogo juu ya hiki.
Ndio baba. Mambo ya kiroho hayo.
Yes, spiritualism ni ile hali ambayo mtu anaweza kuwa attacked na forces ambazo, natural forces ambazo sio za kibinadamu. Na hizi zipo. Ukisoma kuna topic moja tunasema dermatology. Dermatology ni study of demons and how do they work.
Majini.
Yes.
Na
Yanafanyaje kazi
Da.
jinsi wanavyofanya kazi.
na yanapambanaje katika ulimwengu huo, dermatology, na kwa namna gani yanaweza yakaathiri afya ya mwili wa binadamu, kwa sababu ugonjwa ni ile hali ya mtu kutokuwa sawa kiakili, kimwili, kihisia.
Tunaishi nayo na tupo nayo. Sawa.
Wewe ni mgonjwa, umenielewa eh?
Ndio.
Sasa kuna tafiti zimefanyika, kuna mimea dawa ambayo ina uwezo wa kumsaidia mtu ikamtibu mtu na akawa free bila hao demonic forces. Kuna mimea dawa kabisa ipo, na mimi nashukuru Mungu. Kuna pepa moja imefanywa na watu wa SUA, Sokoine University of Agriculture. Mimi nina pepa hiyo. Wame analyze baadhi ya mimea dawa ambayo inafanya pia kwenye hiyo kada vizuri sana. Mtu anakuambia nilikuwa silali usiku, nikilala usiku naota mandoto ya ajabu ajabu tu. Kuna mtu anaweza akaota, tafadhali wote ndoto kwamba labda leo Yanga anafungwa au Simba anafungwa. Lakini kuna mtu anaota ndoto kabanwa kwenye mlango, analia analia, anateseka, anataabika. Kuna mtu anaota ndoto yuko makaburini wakati amelala nyumbani kwake kwenye kitanda chake. Sijui unanielewa pale.
Nakuelewa vizuri.
Lakini kuna mimea dawa huyu mtu akipewa akatumia, zile ndoto zinakata na mtu anakuwa salama.
Hatari.
We have to speak facts.
I say. Nafikiri Dr. Joseph anaweza akamjua mgonjwa. Anaweza akamtibu kwa kujua kwamba pengine yani kama hata kama tumeshindwa huku inawezekana kuna majini jini. Ai bana, Dr. bana.
Nashukuru sana.
Muda wetu umekuwa ndivyo sivyo, lakini kwa elimu hii
Hatari.
Ndio.
watu wamekuelewa sasa. Watu wanakupata vipi labda? Watu wana mashida yao, watu wanaumwa huko na nini na nini, lakini umetoa nafasi kwa vijana ile kukufuata, kujifunza ama nini.
Kujifunza pia.
Tunafanyaje pale Morogoro ni wapi? Labda mitandao ya kijamii hayo.
Labda niweze kusema hivi, kwanza nahudumia watu wengi na ninatibu magonjwa mengi sana, yakiwepo magonjwa kama vile ya figo, magonjwa ya moyo, matatizo ya misuli, watu waliopooza, mtu aliyepata stroke na muinua ndani ya wiki mbili ya tatu ananyanyuka. Mtu aliyepata stroke.
Okay.
Ni principle tu, kuna namna ya sio kwamba nina magic fulani. Nataka watu wajue make kweli kuna ile power of healing.
Yeah, kabisa.
Power of healing, lakini power of healing ya kuponya ninayo, lakini inakuwa guided na zile principle ambazo ndio sahihi kwenye mambo ya tiba.
Nguvu ya kuponya.
Okay, sasa napatikanaje?
Magonjwa ya vijana pia yale, kuna zile popo mbili za vuka mto, hasa moja haijarudi. Yaani mtu alivyoenda ikaenda nayo. Ni kama zipo pia.
Au anakuwa anaenda arudi.
Yes, kwa mali yao, yes.
Magonjwa ya vijana. Uwezo.
Huwezi ukawa na uwezo wakati unakula chips kila siku.
Basi basi basi. Kuna nini tena?
Huwezi ukawa na uwezo unakula ubwabwa. Unakula ubwabwa. Uwezo unautoa wapi?
Wanga wa kutosha.
Wanga wa kutosha unatoa wapi uwezo? Lakini pamoja na hayo pia nina tiba zao nzuri kabisa.
Tuendelee dokta. Okay.
Tiba za vijana nazo, na tiba za vijana wa kike pia ninazo, nao wanahekaeka zao.
Sana.
Nina tiba zao, matatizo ya misuli, matatizo ya moyo, matatizo ya mgongo, maumivu ya mgongo, neva, yote yanashughulika nayo.
Mambo ya neva. Sawa.
Unaona eh? Watu wenye matatizo ya ukuaji, watoto unakuta anachelewa, anadumaa, anashindwa kukua, yote nafanya.
Anadumaa labda. Hatari kabisa.
Nimesema na waliopooza, nimesema waliopooza wote nafanya.
Ndio stroke wenyewe huko.
Stroke, yes, nafanya.
Na watoto wa kike kwa mfano unaweza kusema wapita jalalani ama nini hapa? Pia dawa hizo zipo.
Zipo.
Okay.
Zipo. Nafanya mambo mengi sana. Sasa mimi naitwa Dr. Joseph Marema na taasisi yangu inaitwa Sun Galaxy Herbal.
Ndio.
Sun Galaxy Herbal inafanya vitu vingi, inatibu, inatengeneza madawa, inatoa ushauri na pia inaelekeza mambo ya msingi. Ni ile tu ukinipata vizuri na ukanitafuta tukakutana, kuna namna nzuri ya kuweza kukusaidia ukapona. Napatikana Morogoro mjini. Pale Morogoro mjini napatikana Msamvu, maeneo ya stendi ya Dodoma pale. Utaona bango limeandikwa Sun Galaxy Herbs au limeandikwa kwa Dr. Marema hapo hapo. Lakini pia mjini kati Morogoro napatikana mtaa wa Konga, karibu na Ikaloji.
Okay.
Hapo na penyewe tupo hapo mjini kati. Dar es Salaam tuko Mbezi, upande huu wa ofisi za Vodacom pale. Alafu na ofisi nyingine iko hapo hapo Mbezi tena upande wa chini yake huko huko. Mtu akiwa Dar es Salaam akinielekeza namuelekeza vizuri namna gani ya kufika kwenye maduka yangu au kwenye ofisi zangu.
Dodoma
Dodoma tuko mtaa wa Majengo.
sokoni.
Sokoni pale Majengo tuna ofisi yetu pale.
Majengo sokoni.
Wakina Moni Central Zone.
Hapo ndipo mahali tulipo.
Majengo sokoni.
Sasa namba zangu za simu ambazo napatikana nazo kwa wepesi kabisa, japokuwa kama unanipigia simu ukaona sijapokea usikate tamaa, endelea kunipigia tu. Kama ni message usikate tamaa kwamba labda nimedharau, hapana. Unakuta labda nimejibu, nimejibu, nimeacha zingine nahudumia watu kidogo. Ya kwanza ni 0675 74 39 16.
Ndio.
0675 74 39 16. Namba ya pili ni 0757, hii ni Vodacom. 0757 37 19 35. 0757 37 19 35.
Namba nyingine usitaje mtandao tu, watu wanajiongeza tu wenyewe.
Namba, oh well. Namba ya tatu sasa ya mwisho ni 0682 81 62 mwisho 60. Na hizo simu zote zina WhatsApp.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo 0675 74 39 16 au 0757 371935 na 0682 81 81 62 60.
Yes. 57. Yes. Yes. 62 mwisho 60 ya.
Okay, 0682 81 62 mwisho 60. Mitandao ya kijamii hauna?
Na mitandao ya kijamii inapatikana kwenye Facebook, akaunti yangu inaitwa Joseph Marema, na kwenye Instagram J Marema, kwenye TikTok Joseph Marema, na nipata
Okay. Okay.
Hiyo kandaziwa hiyo.
pale. Kanda ya Ziwa.
Hatari baba.
Ndio.
Sawa bana. Shukran sana Dr. Joseph Marema bana.
Nashukuru sana.
Sawa, bila shaka utakuwa umefaidika vya kutosha eh?
Kabisa.
Hapa tumezungumza na mtaalam sahihi kabisa. Ana degree zake, ana masters zake, lakini akaona wafate wa China huko huko, akapiga miaka 4 na amekuja Bongo, anasema sasa vijana wengine vile vile wanawatafuta waweze kusaidia na kurithi, kwa sababu anasema umri unaogopa.
Baba. Akomae nao.
Bado kidogo nimuulize swali, kwani hata mnaogopa kufa watu wa tiba asili? Kwani mnakufa kweli? Hamwezi kukinga? Inakuwa ndivyo sivyo.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.